Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, mwezi wa saada na ibada. Hakika tulioudiriki mwezi huu tushukuru, na inshallah uwe ndiyo sababu ya kujibadilisha aina ya maisha kutoka ya kubabaikia dunia na kuingia katika uchamungu. Mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa humo Qur'an kuwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuzi. Basi atakayekuwa mjini katika mwezi huu na afunge, na atakayekuwa mgonjwa au safarini basi atimize hisabu katika siku nyingine. Mwenyezi Mungu anakutakieni yaliyo mepesi wala hakutakieni yaliyo mazito, na mtimize hiyo hisabu na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuongoeni ili mpate kushukuru. Hiyo ni aya ya 185 katika Suratul Baqara. Je, ni wangapi tuliojipanga na kuiandaa Ramadhani yetu? Ni ndizi na muhogo kwa wingi? Ni vitumbua kuku na wali mchuzi? Au jozi za karata kupoteza wakati hadi jua lichwe? Au ni ligi ya vibaraza ya mchezo wa mpira? Ni wepi wale walioielewa Ramadhani na amali zitakiwazo ili funga yake isiwe ya kuumia na kujiweka na njaa, na kumbe fursa ni nyingi muda mchache tulioupata? Maandalizi ya Ramadhani si michezo wala upuuzi, ni kujirudi nafsi na kutenda amali za kheri kama kuongeza unyenyekevu katika sala, kusoma Qur'ani kwa wingi, kujichunga na kila la haramu au linalokirihisha, kuhuisha sunna zote, kuhudhuria vikao vya kheri kama darsa na madrasa, kuzuru wagonjwa, kutoa sadaka, kuepukana na hasira kwa maneno mabaya au makali ya kumtishia amani mwingine, kujali familia na kuwa mwelekezi mwema zaidi kwao, kuepuka nyudhuru ndogo ndogo kwa kuikwepa saumu kama kutumia safari ya mjini hadi shamba kama ndo hiyo, au ukiwa safarini na kadhalika. Funga Ramadhani ukifurahia, ukiitamania na kuitumainia, ili uwe ni miongoni mwa wale wanaoutafuta mlango wa Rayyan, mlango wa wafungao. Basi jilazimishe nayo. Utukufu wa mtu hauji kwa cheo chake, kabila lake, rangi yake au ukwasi wake, ni ucha Mungu wake. Mtu hajielewi hadhi na ubora wake mpaka atakapoifariki hii dunia, maana hivi sasa tumelala, lakini neema tunazozipata ni kuthaminiwa na Allah kama viumbe vilivyo bora. Basi tutumie neema hizi vizuri kabisa. Ishi ukiwa na hofu kwa aliyekuumba, na mtii yeye, na hutokosea pale utakapomtii atakayekuongoza maongozi mema ayatakayo Allah au anayoyaridhia Allah. Ndo huyo anayeitwa ulil amr. Lakini tunafunzwa tusimtii kiumbe kama sisi tukamwasi aliyetumba. Hebu tuangalie huo mwanzo wa mwezi huo mtukufu, jinsi tunavyouanza. Ni sawa sawa, tumeufahamu machumi yake? Si uuzaji vitu kwa bei ya juu, iwe mkulima au mvuvi au kelele za dalali. Ardhi ni ile ile ya Allah, na mrutubishaji na kuleta mavuno ni yeye. Bahari ni ile ile, hakuna aliyewajaza samaki mle ila ni yeye. Mifugo kaiumba yeye izaliane, basi hukusababisha kuota pembe zao au kunenepa kwao, si sababu ya nyama kugeuka bei yake. Hivi machumi ya Ramadhani ni kukomoana kwa bei? Hapana, si mzuzu wala ndizi ya mkono wa ndovu iliyogeuka rangi na kutoja asali, ili sasa iondoke bei rahisi ya miezi ya kula mchana, na sasa mwezi wa tauba mnyonge aikodolee macho, haili mpaka alikwe futari. Tusipozingatia uzito wa saumu kuwa ni ucha Mungu, basi tutakuwa tunaudhiana bila kujua na kuchanganya na amali zetu nzuri tulizozikusudia. Anathubutishaje yule muuza makaa aliyejaza mapande makubwa guniani na kufunika vyema majani ya mgomba makavu ili kuweka chenga katikati hadi hatima ya gunia? Huyu kadhulumu mteja au kauza halali? Saumu kwa nini uitie mapungufu wewe mwenyewe? Usiumie wewe usikilizaye haya, ndiyo mapenzi, ndiyo kurumiana huku ili usiharibikiwe. Ndiyo maana sisi tukatukuzwa kwa kuitwa umma bora wenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kijana, kwa nini unahama mji ndani ya Ramadhani kukimbia fulani Au wajuao ili ukale mafichoni. Hivi akili inakupa jawabu sahihi wakati mkono wako na mdomo wako vinamilikiwa na Allah na anajua hali chango zako na nyuzi za ubongo wako? Hivi unaogopa viumbe na kumwasi Mola akujuaye zaidi? Haya ni makumbusho na mapenzi ambayo tunapaswa kukumbushana. Sheitani ni mpotezaji njia, atakuruka na hatokuwa shahidi wako, bali atasema wala usinilaumu, bali zilaumu nafsi zenu. Usijifiche, unaonekana wewe uzae chakula mchana ukijua unawalisha Waislamu ndani ya mwezi wa saumu. Wangapi walio na kiza cha macho yao wakishindwa na watoto wa miaka 7 wanaojizoesha saumu?